Kama nilivyokuambia, kila mitaa inakuwa na kesi zake, ila kuna zile kesi ambazo zinajirudia mara kwa mara. Nimeamua safari hii niwasogezee wenyekiti, wajumbe wa mitaa yetu huku Uswahilini, watuambie na kesi zetu ambazo hizo kesi zimekuwa sugu. Yaani kila uchao mjumbe anapokea kesi hiyo hiyo, kila uchao mjumbe anapokea kesi hiyo hiyo. Sasa leo nataka tuzungumzie kesi hizo. Nikwambia asalamu alaykum au nikusalimie kwa jina la Kristo?
Salamu alaikum.
Wewe Muislamu? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Twaib.
Mbona taratibu kaifa?
Twaib.
Hauna uhakika?
Na uhakika
Mjumbe, nataka unipe story moja ambayo sisi wenyewe tukisikiliza tunasema ah, bwana pole. Toka umeanza hii kazi kwanza na miaka mingapi?
toka hii kazi nimeanza kwa kweli na miaka mingi kidogo.
Kama mingapi?
Inafika hata 20.
Umekula chumvi kwenye kazi.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Hebu niambie, mkasa gani ulikukuta? Naomba ukumbuke kwa haraka haraka. Ukishare na sisi tutasema pole. Mimi nataka nikupe pole. Alafu baadaye ndio tutakupa hongera.
Kuna mkasa mmoja nilimwandikia, kuna mdada alikuja, nilimwandikia barua ya kazi, akapata kazi, akafanya kazi yule dada, hatima yake hapa akahama. Alipohama akahamia sehemu moja Bunju. Kuhamia Bunju yule dada, mimi nikakaa nikasahau kabisa ndani ya miaka 3. Nikastukiwa polisi wamekuja nyumbani kwangu. Hodi, karibu mama, tunamtaka huyu binti fulani fulani, karatasi yake faili yake tumemwona barua yake umwandikia wewe. Nikamwambia nimemwandikia mimi, iko wapi hapa jina lako ili hapa la saini yako kwenye karatasi ile ya barua ya kazi. Nikamwambia ni kweli, lakini huyu ameshahama kwenye nyumba zangu, hayupo tena. Wamesema huyu dada yuko Bunju, lakini tatizo kubwa linakuja, tumekuja kwa sababu wewe ulimwandikia barua na alikuwa anakaa katika eneo lako. Sasa tulikuwa hatujui kama bado yuko kwenye eneo lako au ametoka, kwa sababu huyu dada ameiba mtoto Bunju. Kwa hiyo tukakaa, wakaja polisi wakanifuata, nikamwambia mimi sitambui. Kweli walikaa wakafuatilia yule mdada, mtoto akaenda kumtupa Mwenge. Walimuokota Mwenge mtoto mdogo.
Yaani kaiba mtoto, alafu akaenda kumtupa. Sasa kwa nini asingemwacha mtoto kwa mamake?
Baada ya heka heka kusikia mtoto anatafutwa na wazazi wake, kaenda kumtupa Mwenge.
Polisi walipokuja walisema kaiba mtoto hospitali au kaiba mtoto wapi?
Haijaeleweka, maana alikuja na mzazi, wanasema tu mtoto kachukuliwa. Tunamtafuta mtoto, tunamtafuta huyu dada amechukua mtoto.
Yaani hapo umeponya chupu chupu uje kwenda polisi.
Ndio maana yake, bado kidogo tu ningeondoka, lakini alhamdulillah kwa sababu alishatoka kwanza kwenye mtaa wangu. Halafu miaka mingi alikaa kiasi kwamba nilikuwa hata simkumbuki. Mpaka walivyoniletea ile picha ndio nikamuona, nikamwambia yule dada hapa ameshahama muda mrefu.
Mwenzangu pole, hiyo pole kweli. Lakini kama mjumbe, mtu anapokuja unampokea kwa kumwandikia barua, si ndio? Na mtu anavyoondoka, si lazima akuage.
Haniagi sasa wakati anapokuja, anapokuwa na shida anakuja kwangu, lakini wakati anapoondoka haagi. Utastukia tu gari la mzigo limebeba gari linapita yule na mzigo, nani anahama sijui sijui, basi imeisha.
Kuna ule usemi unasema kwamba tukiona gari imebeba mzigo mtu anahama, tunasema hivi, wewe umemwaga mjumbe. Kwa hiyo unasemaga hivyo?
Wanasema kweli, hawasemi kama wanaongopa. Ilibidi serikali ingetufuatilia tufanye hivyo, mtu kama anapoingia akaribishwe na anapoondoka aage. Lakini sasa ndio hivyo, watu tuko aina nyingi. Anakuja Mluguru, anakuja Mzalamu, anakuja Makonde, anakuja Msukuma, anakuja hivi. Kila mtu anakuja na wakati wake na kila mtu anaondoka na wazifa wake, kila kitu. Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu sheria. Nchi yetu huru.
Ya, ni kweli. Kwenye maisha ya kila siku ya mtaa wako huo makaburi matatu, hizo nyumba 50 ulizoniambia sio ndogo. Kuna nyumba ngapi katika hizo 50 unasema, sitaki utaje majina wanaomiliki hizo nyumba, lakini unasema hizi nyumba ngapi zinakupaga kichwa kinakuuma?
Kwa kweli Mwenyezi Mungu amenijalia nyumba zangu sio zile nyingi, sio zile vile kabisa, shida zinakuja siku kila siku kila siku. Naweza hata nikakata miezi 3 hata miezi 4 mtu akaleta shida siku moja. Sana sana mtu anakuja labda naomba barua nende au naomba barua nende kwenye kitambulisho au nende nikafungue akaunti.
Kazini au benki.
Huwa mara nyingi hivi.
Kuna scenario ambayo nimekuwa nikisikia watu wakiniambia kwamba huu mtaa wa makaburi matatu, yani unakuta kuna watoto wanalelewa na mzazi mmoja, mzazi baba au mama, lakini mtaa huu unaongoza wazazi, I mean pande ipi sana wazazi ambayo inaongoza kulea watoto mtaa huu?
Hasa wakina mama wanaongoza kulea watoto. Kina mama wanaongoza kulea watoto. Nasema hata kina baba pia wapo wenye matatizo kama hayo, ila ni siri ndani mwako, mtu hawezi kujua. Lakini wapo wanaelelewa. Hasa mama ndio analea watoto sana. Mama ndio mlezi wa watoto.
Unaambiwa ukifika kwenye mtaa ukienda kupanga ni lazima umuone mjumbe, lakini pia siku unayohama kwenye huo mtaa ni lazima umuage mjumbe. Mimi nimesema safari nitasogezea wajumbe wa mitaa yetu, tujue kesi zetu, maisha yetu, tunaishi vipi, kwa sababu wajumbe wao ndo kama walezi wetu sisi katika mitaa.